Wa Rais wa Marekani wa kukabiliana na VVU PEPFAR ulio chini ya shirika la Marekani la changamoto za Milenia MCC umetoa msaada wa zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kusaidia wabunifu wa Tanzania kubuni miradi ambayo itakuwa na suluhisho la changamoto zilizopo kwenye jamii, hususan kwenye sekta ya afya. Tupate taarifa zaidi.
Fedha hizo zimepelekwa kwa Dar Teknohama Incubator ambayo ni atamizi iliyopo kwenye Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia kwa ajili ya ubunifu utakaosaidia kuleta mabadiliko kwenye jamii, ambapo kati ya wabunifu 131 waliojitokeza kuwania fedha hizo katika awamu ya kwanza, tayari 12 wameshafanikiwa kupata kati ya shilingi milioni 20 hadi milioni 50 ili waweze kutekeleza miradi ya ubunifu wao.
Sekta ya afya. Ndio. Tunawatafuta sana kwa sababu sio wote ambao wamesoma walikuwa na chuo kikuu wapo, lakini katika 131 nafikiri asilimia 15 walikuwa ambao hawajasoma, ni watu vijana wa mtaani kusoma. Na hilo tunaliwezesha kwa sababu tunazunguka kabla wao kuja kuomba, kukaa nao, tunakwenda tunawaeleza, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, una wazo lako hili liweke namna hii.
Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba ili tuweze kupata maendeleo kuna umuhimu mkubwa wa kutumia takwimu kwanza kujua kwa mfano matatizo gani yanawakabili wananchi.
Wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa kupokea tuzo za fedha, baadhi ya wabunifu waliofanikiwa kupata fedha hizo wanaeleza miradi ambayo wanakusudia kuitekeleza na inatarajia kuleta faida gani ndani ya jamii.
Nikaja DLI hapa tukapropose idea ambayo idea yangu ni the nearest hospital whatever you are in Zanzibar. Ni kujua hospitali au ni mfumo utatengeza, ni mfumo ambao wa kutambua hospitali ya karibu na pharmacy kwa popote ulipo kwa Zanzibar. Na tunatarajia kuanza kwa area ya Stone Town. Stone Town au kwa ujumla naweza kusema mjini Magharibi itakuwa ni more better. Na ilivyo sio kutambua tu hospitali na pharmacy, pia kupata real time.
Kwa hiyo nimebuni teknolojia ambayo itasaidia jamii kwa kupitia njia ya SMS, ujumbe mfupi wa simu, kuweza kutoa majibu changamoto gani ambazo wamezipata katika huduma ya afya. Na mimi kupitia mradi wangu naweza kufikisha kwenye wahusika wa ngazi za juu waweze kupatia matatizo na kupatia ufumbuzi, na pia kwa kupata ufumbuzi kupitia system hiyo hiyo niweze kurudishia majibu wananchi kama kitu fulani kimetatuliwa kwa njia fulani.
Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.